Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
Diamond Platnumz anajua yule fundi mjomba, uweze kumfanisha na yule Makonde. Diamond hafai kwa Tanzania hii na Afrika Mashariki.
hafai.
Yaani anatisha. Ni hatari. Yaani Afrika Mashariki yote hii hapa hii. Wasanii wote wampate Diamond, anatisha yule jamaa. Yule jamaa anajua kuimba, kucheza, yule jamaa hafai. Mtu hatari sana ni. Uweze kumfanisha na msanii yote hapa Tanzania ni. Sio Harmonize, sio Alikiba, sio nani.
We.
Diamond anatisha baba, anatisha sana. Yule hafai jamaa. Ah, yule hatari yule. Bibi yangu mimi ana miaka 81, ipo Ifakara. Ngoma zake Diamond anaangalia. Babu yangu mimi ana miaka 80. Anaangalia ngoma za Diamond.
Sasa babu yako anajifunza nini kwenye nyimbo za Diamond?
Anamkubali nyimbo zake, mbona nzuri tu, hazina tabu.
Sasa babu anaangalia nyimbo za Mondi, anajifunza kitu gani? Kwa mfano, huo mnazi, huo mjumba, babu yako anaelewa nini?
Unajua nyimbo unavyoitafsiri wewe ndio unapata maana yake. Umeona? Wewe mwenyewe msikilizaji unavyoitafsiri ndio unapata maana yake. Ila maana yake tofauti na hiyo.
Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo babu yako akisikia nyimbo huo mnazi, basi babu yako anacheza kabisa.
Anafurahi, ana tabu babu yangu mimi ana tabu. Huo mnazi na katika anapenda sana. Yaani babu yangu ndo ngoma zake za Diamond.
We.
Yeah. Yaani babu yangu mimi hapa na bibi yangu anamkubali Diamond sana pamoja na mimi mwenyewe namkubali.
Babu. Sikiliza ngoma anachukua anaweka wa.
Ndiyo anasikiza kama ukienda si nyumbani kule Ifakara, Harmonize watu hawamjui.
Unasema?
Hawamjui Harmonize kule nyumbani. Hawamjui, wanamjua Diamond tu basi.
Ifakara.
Ifakara hiyo hawamjui. Huyo Harmonize sijui anamuita Harmonize, sijui anamuita nani, si Konde Genge, si Muza Genge, sio wapi. Hawamjui. Wanamjua Diamond Platnumz, Ifakara yote na Morogoro nzima kwa ujumla.
We.
Yeah.
Huyo Harmonize Ifakara hajulikani kabisa.
Hamjui. Harmonize anatajwa, ndo anamjua hapa hapa Tandika huko amejaa makonde makonde wengi Mbagala ndo anamjua, ila sehemu za huko hamjui Harmonize. Huyu jamaa bwana kuimba hajui.
Huyu teacher huyu.
Ah, teacher wapi? Teacher wapi? Yule sio teacher yule, yule mshamba tu. Yule sio teacher, yule mshamba tu, hajui kuimba wala nini.
Mzee wa Sandakalawe.
Hamna kitu mule mjomba, hamna kitu mule. Mule kitu hamna. Mimi nakwambia kweli, mule kitu hamna.
Mzee wa Sandakalawe hamna kitu.
Hamna kazi mule. Yule hajui kuimba, hajui kucheza. Kuimba hajui, kucheza hajui. Yule pale kijana, kuimba hajui, kucheza hajui.
Konde Boy.
Ah, hamna kazi mule mjomba. Mule kazi hamna.
Jeshi.
Hamna jeshi mule. Jeshi sasa amedondoka siku ile. Uwanjani pale kwa Mkapa umesahau. Mwanajeshi ndo adondoka vile. Yaani mwanajeshi adondoke vile kweli mpaka watu wanaenda kwenda kumdaka.
Mzee wa kukohoa.
Ah, sasa kukohoa anaumwa. Yeye anaumwa. Ukimwona mtu anakohoa anaumwa mjomba, inabidi mumpeleke hospitali akatibiwe.
Mzee wa kuvuta sigara.
Sasa sigara ndo nini? Sikuvuta sigara ujanja. Zingi kuvuta sigara ujanja tungeshatoboa muda mrefu. Watu wangeshatoboa kama kuvuta sigara ujanja. Yule mshamba tu mjomba, mimi nakwambia kweli.
Konde Boy.
Konde Boy kuimba hajui, kucheza hajui, mshamba.
Huyo habari ya mjini?
Simba kutoka mbuga ya Tandale, Diamond Platnumz. Yule ndo anatisha.
Mondi.
Mondi Simba.
Nyange.
Ndio huyo huyo, kama unamjua ana majina mengi, ndio huyo huyo Simba wa Tandale. Huyo anatisha mwanangu. Huyo ana balaa.
Sema ngoma zake zinafungiwa. Ngoma ilifungiwa ile ya mtasubiri.
Hamna, ngoma zake zikifungiwa, watafungia tu kwenye redio, ila siku mtaani magoma yake tunaruka kama kawaida.
Ngoma ya Mondi.
Yanaruka kama kawaida. Hata wakifungia kule siku magoma tunaruka kama kawa, tunacheza kama kawaida.
Mondi anasema kwamba yeye hawezi kushindana na wasanii wa nyumbani, anataka kushindana na wasanii wa nje.
Yeah.
Hiyo ni dharau kubwa sana hiyo.
Hamna, sio dharau. Sio dharau, hajadharau. Kwa sababu Diamond amemaanisha hivi kwamba sasa hivi yeye ni muda wake wa kushindana na wasanii wa nje.
Mondi.
Yeah, sio kushindana na wasanii wa Tanzania. Yaani kama Unadidimiza. Sasa wewe Diamond ukamshindananishe na Marioo.
Ngoja, rudia, unasema?
Diamond Platnumz umpambanishe na Marioo.
Kwani Marioo sio msanii?
Sio level yake, ni msanii lakini sio level yake.
Wewe hata Mondi na Harmonize level tofauti.
Harmonize na Diamond level tofauti. Diamond kafananisha na kina Davido huko, kina Burna Boy, nenda Marekani kule kina Wiz Khalifa, wakina Lil Wayne, ndio unapambanisha nao. Asa umpambanishe na Marioo au na Ibra, umpambanishe na Ibra, unamdidimiza. Inachobidi wao waungamane, tupambane, tukashindana nao wale watu wa nje, si kushindana, tunashindana wenyewe kwa wenyewe ndio vipi? Wewe unamuona Alikiba alikuwa anashindana na Diamond kwa wapi sasa hivi? Unamsikia? Na wewe Harmonize nakupa, yani huyu Harmonize mwenyewe huyo mwaka huu hapa huu ukiisha huu mpaka mwezi wa 12 Harmonize umsikii tena.
Unasema?
Umsikii, nyimbo zake ndo zimekuwa zimeisha.
Huu mwaka gani huu?
Huu si 2020 ngapi? 23, 22. Kwa hiyo itapofika mwezi wa 12 Harmonize umsikii tena.
Mwaka huu.
Mwaka huu, huu mwezi wa ngapi? Wa 6 huu. Mimi nipo hapo, utakuja kuniambia.
Huu mwaka 2022.
Nyimbo zake ndo zinaisha, anachokiimba kieleweki sasa anaimba nini? Anaimba manyimbo nyimbo ya zamani, ana copy copy tu manyimbo nyimbo ya zamani yale ya watu kwamba tumetoka tuna bengi zamani, ana copy copy. Yule kuimba ajui. Yaani yule kuimba ajui. Harmonize sio kumpambanisha na Diamond. Diamond mwacha we Diamond. Harmonize ashindane na wasanii wengine kama kina Enoki Boy, Enoki Bela ya Moto Bendi, wapambanishe na wale. Mpambanisha Enoki Bela na Harmonize ndio wapambanishe. Au sio? Au mpambanishe Harmorapa na Harmonize. Yaani ndio level yake. Si Harmonize mpambanishe na Diamond au mpambanishe na Rayvanny. Ah ah. Harmonize hata Marioo ampati. Harmonize Marioo ampati.
We.
Ndio. Ana genge lake kwa amefungua ile konde genge, sijui genge lake lo.
Genge.
Alofungua genge, ana genge lake kwa mwenyewe Harmonize amefungua. Vijana wake toka ametoka sasa hivi miaka si wa 6 hatuwasikii wala nini. Mara sijui Ibra, mara Ibra tumsikii, mara sijui yule Wanjela sijui mara sijui hata hajulikani. Amewatoa watoto wale kwa Alikiba walikuwa wanajua kuimba vizuri. Ngoma zao tulikuwa tunazisikiza fresh. Walivyoenda kwa Harmonize wamepotea mpaka leo tuwaoni. Sasa sijui wako wapi, sio hapo shamba wanalima, sijui wako wapi. Hawasikiki. Kila siku anajipigania yeye, mara kavaa sketi, mara katoboa pua. Watoto wamewachukua wale, kama hawezi warudishe kwa Alikiba. Anapotezea kipaji chao la watoto. Watoto walikuwa wanajua vizuri. Sasa hivi amewapeleka huko, amewachukua yeye kuimba. Sasa hivi watoto hawajui kucheza na watoto hawajui, amewapoteza. Arudishe tu kwa wale nani, kwa Alikiba wale watoto.
Kiri na Chidi.
Ya, ndio hao. Hawaonekani sasa hivi, hawasikiki. Hawasikiki kabisa, na ameua vipaji vya wale watoto. Yaani mimi nani kusema kweli, leo inaniuma sana, leo inaniuma.
Unaumia.
Naumia, wale watoto walikuwa wanajua kuimba kipindi hapo kwa Alikiba walikuwa wanajua kuimba. Sasa hivi kuimba hawajui. Sijui hawasikiki mjini hapa tuwasikii. Sijui Wanjela, Wanjela sijui wa nani, sijui Wangela, sijui nani. Hatumsikii. Mwaka sijui unaisha sasa hivi miaka 3 sijui 4, Wanjela mwingine nani hatuwasikii, awarudishe kule kule kama hawezi.
Hebu mpe neno moja Nyange.
Bwana mimi Simba mimi namkubali sana. Simba namkubali sana, anafanya vizuri, anajua kuimba, anajua kucheza. Yaani mimi nataka siku moja Simba yaani aje kufanya ngoma kubwa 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 hata na Jay-Z yani.
Sio afanye ngoma na Harmonize.
Harmonize wewe msanii gani kufanya naye ngoma na Harmonize mjomba? Harmonize msanii bwana wewe. Harmonize msanii aje afanye ngoma na Jay-Z, si msanii kutoka vibongo bongo, achane nao.
Harmonize sio msanii.
Ah, yule msanii wapi bwana? Harmonize msanii. Harmonize si msanii. Yule Harmonize sasa hivi ni bodyguard sasa hivi. Yaani bodyguard.
Harmonize.
Sasa hivi bodyguard, anafanya kazi ya bodyguard.
Bouncer.
Bouncer, ya. Ni bouncer sasa hivi, sio msanii tena. Harmonize sio msanii tena.
Ni bouncer.
Ni bouncer sasa hivi, eh.
Mlinzi.
Ya. Ana sauti ya kuimba, mziki ajui, kucheza ajui, kuvaa, kupangilia nguo, useme nguo amevaa imempendeza kama msanii, hajui. Anakuja na vituko vingine anatutobolea pua, anakuja na vituko vingine anavaa sketi. Sasa huyu msanii? Huyu sio msanii mjomba.
Bwana pamoja sana.
Da fresh ndugu yangu.
PTV Tanzania.
Fresh, poa poa. Poa mwanangu.
Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava. Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.